Malishka, nimekaa nimefikiria sana. Nimeona sioni haja ya kukuchukia. Sawa, ulinikosea, lakini kwa nini nikuchukie? Hapa nilipo najaribu kutafuta namna ya kupambana na Chiko. Na natakiwa kutuliza akili yangu ili nitumie maarifa makubwa sana kumshinda Chiko. Kwa hiyo mimi nipo hapa kuomba tu urafiki wetu uendelee. Na nimegundua Malishka, mimi siwezi kupata msaada sehemu yoyote zaidi yako, kwa sababu unanijua vizuri mimi, unamfahamu Chiko, unajua mapenzi yetu yalikuanzia. Yaani
Sikiza nikwambie rafiki yangu Zuu. Mimi sikumwambia yale yote Chiko kwa ubaya. Nilimwambia kwa faida yako wewe.
Oya we, oya we. Kicheko na mageng geng, geng geng, geng geng. Ah, Sania. Yaani nilivyokuona tumepauka kama nyumba unaokaa. Yaani nyumba unakaa paka wafanana nayo. Kweli. Basi nipe mchongo nikuhamishe pale, nikutafutie nyumba nyingine kali.
Jamani, kwani una matatizo gani? Kila biashara unafanya wewe. Biashara gani ambayo unaifanya wewe sahihi kabisa? Mara dalali, mara unauza vikombe, mara unauza hiki. Vipi? Alafu sikiliza, usinisimamishe mimi kwa masuala yako ya pumbavu pumbavu. Kama unaombea kunigewe niambie tu, sio kunisimamisha kuniambia masuala yako ya ajabu ajabu. Hiyo nyumba yenyewe nataka kuinunua kabisa, sio kufanana nayo tu.
Ah, kwa hiyo unanichamba. Kwa hiyo mimi nimekuwa kopola chooni au sio? Ufanye mbavu kanga za dungu hizo. Limegoma hilo. Sasa sikia bwana, mimi mwenzako nimeabananga huko. Tena nimeabananga kweli kweli. Si rafiki yako Sakina huyu? Nimekutana na Kipala, Kipala ananitafuta Sakina, nikamuelekeza hadi anapokaa kila kitu.
Hivi wewe Kicheko, mbona muuaji wewe kaka? Alafu mwanaume mzima mbea mbea. Kitu gani kilichokusibu mpaka utoko kama vile yule Kipala kwamba Sakina anaishi wapi? Una akili wewe? Utakuja kufanya watu wauane na utaenda jela wewe. Wewe mtu mwenyewe unaona katoka jela yule, akienda kuua kule, unajua ambacho ataenda kufanya? Mbona mbea mwanaume?
Ah, kwa hiyo mimi nitaenda jela. Bora hata niende jela, niende kule niwe nyapala. Uwe mbamba huu, mbavu nye tembele, maskini ya Mungu. Ah, wewe sikia. Mimi siendi jela na hapa natamba. Umbea ndo unanilisha hapa mjini.
Sikiliza nikwambie, watakuja kukufanya vibaya. Muangalie kwanza mwanaume mzima mbea. Wewe muangalie, msogee hapa na umbea wako. Mbea mwanaume mzima.
Ah. Endaga huko. Wenye nimekustiri tu. Yaani hapa umenipata kwa vile sijala. Ningekula ningemtia makofi yule baba. Ningegewa kesi na kesi mimi ningeishinda ile ile tu. Fresh. Oi, oi, oi. Kicheko na mageng geng geng geng. Nendaga huko. Mkomwe huo. Sulaka wanakuambia vipi? Sulaka nini? Sulaka bakuli la mfungwa.
Ila kwa vile yeye ni ana akili fupi, akachukulia yale maneno ni negative. Lakini yote kwa yote naomba unisamehe rafiki yangu. Na pia pole kwa wanaoyapitia. Alafu Zuu, iko kiumbe ni cha Chiko. Tungemficha mpaka lini? Kwa ndio maana mimi nikafanya yale yote. Narudia tena rafiki yangu, naomba unisamehe.
Nakuelewa Malishka, nakuelewa sana, lakini huwezi amini ninachokipitia kwa Chiko sasa hivi. Chiko anaweza akapiga simu hata mara tatu, yaani anapojisikia yeye tu. Chiko amenifanya mimi mtumwa sasa hivi. Nawaza siku mume wangu akijua ndoa yangu itakuwa kwenye hali gani. Sielewi.
Nyamaza rafiki yangu. Haya yote yataisha. Mimi sikuhitaji uwe mtumwa wa mapenzi kwa Chiko. Na ndio maana nikafanya haya yote. Mimi naamini hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Yataisha haya rafiki yangu.
Karibu.
Asante sana bro. Za hapa.
Safi kabisa.
Safi sana. Mimi naitwa Kipara Mtelezo.
Sawa, nikusaidie nini?
Kuna binti niliambiwa anaishi hapa. Ni mweusi, sio mnene sana wala sio mrefu sana. Ni wa kiasi tu.
Huyo mtu unayemuulizia ni nani kwako?
Ni rafiki wa mke wangu. Aliniambia anakuja hapa kwa shoga yake, ila anaona muda unaenda hadi dakika hajarudi nyumbani. Kwa hiyo niliona sio mbaya kaja kumwangalia hapa.
Oh, pole sana bro. Unajua hawa wanawake wana matatizo kidogo. Yaani mwanamke anaweza akafanya jambo bila hata kushirikisha, afu akachukulia easy tu. Kwa hiyo ni kweli huyo mtu unayemuulizia anaishi hapa, ila ametoka muda tu. Kwa hiyo wewe shukuru sana mkeo amekuaga. Ila mimi mke wangu sijui kakurupuka ghafla tu kaondoka. Na kibaya zaidi kaondoka na mwanangu Fahimu. Viumbe wana matatizo sana.
Nataka damu yako. Nataka damu yako.
Damu gani?
Nakuua. Okay. Sawa basi bro, nashukuru. Acha mimi niondoke.
Ila kama una ujumbe wowote unaweza kuniachia, nitamfikishia.
Usijali. Usijali. Haina shida. Nashukuru sana.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Hivi rafiki yangu Sania, ni kwa nini uliamua kunidanganya? Eh? Jana nimekuuliza Kendi huyu aliyekupigia simu na mfahamu mimi mchepuko wa Kai ama? Ila usiku wa kuamkia leo nimeona message kwenye simu ya mume wangu. Na message hiyo inasema, Kai, una mpango gani na mimi na nimeshaachika?
Jamani, kwani Sakina ana matatizo gani? Hivi wewe si ni mke? Upo ndani ya nyumba, umeolewa. Eh? Unaanza kuhangaika na michepuko ya nje. Itakusaidia kitu gani? Hebu jiamini bwana, mtu kashakuweka ndani, kakupenda. Achana na watu wa nje, sijui akina Kendi akina nani, achana nayo mambo.
Sania, mume anauma.
Unaliongea tu hilo, kuna lingine zito
kubwa.
Kwenye mihangaiko yangu nilikutana na Kicheko. Si unamjua lakini anavyokuwa mbea. Alivyoniambia Kipara kamuuliza kuhusu wewe. Na yeye bila hiana kamuelekeza mpaka unapoishi. Baada ya kuhangaika na mambo kama haya, unaenda kuhangaika na michepuko, sijui Kendi kafanya hivi kafanya hivi. Eh?
Sania, sijakusikia vizuri kwamba Kipara amepajua nyumbani kwangu napoishi.
Ameshapajua.
Oh, Mungu wangu mimi jamani, nitaweka wapi sura yangu Sania?
Wewe Sakina wewe. Kwa unahangaika kitu gani? Au wasiwasi wako wewe ni nini? Eti kwani una tatizo la kusahau au ulikuja kwangu nikupe ushauri? Nimekupa ushauri mzuri tu. Hapa nakwambia unaweza kuhangaika au ushauri wangu hujauelewa.
Kikweli rafiki yangu siko sawa jamani.
Fanya hivyo rafiki yangu.
Nashukuru. Basi sawa, acha sisi tukuache. Maana unajua nimetoka nyumbani na huyu mtoto. Shida.
Faimu.
Faimu.
Haya, ubaki salama. Basi acha mimi nikuache rafiki yangu eti.
Haya sawa. Uache kuvurugwa huko.
Sawa.
Vipi? Ushamlaza mtoto? By the way, uliokuwa upo kuna jamaa alikuja hapa na kujitambulisha kwa majina ya Kipara Mtelezi. Vipi, unashangaa nini?
Hapana mume wangu, yaani nimeshtushwa tu na huo ugeni wa leo.
Sasa huo ugeni umekushtua nini kwa mfano? Au unashangaa kwa utovu wa nidhamu uliouonyesha? Hivyo mwanamke, nikwambie mara ngapi ili unielewe? Maana kila siku nimekuwa kama nampigia mbuzi gitaa. Naongea maneno yale yale ila unielewe. Yaani unaondoka hapa unaenda kwa huyo shoga yako huko bila kujali huku umeachaje mazingira nyumbani, na ulipokuwa za mwamwa umeondoka na mtoto wetu umeenda kuzurura naye huko. Hivi kwa mfano ungemkuta kumkuta nani angewajibika sasa?
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Unajua huwa nashindwa kumwacha mtoto hapa nyumbani kwa sababu nahofia atabaki peke yake.
Nikusamehe nini? Na kila siku ushakuwa kama wimbo wa taifa, nisamehe nisamehe, alafu makosa yale yale yanajirudia. Sasa sikiliza Sakina, kama kazi imekushinda au kama malezi yamekushinda, niambie nikuletee msaidizi. Sitolee macho kama fundi saa. Niambie bwana, mume wangu majukumu amenishinda, anahitaji kuwa free. Na kuletea house girl hapa anakusaidia majukumu. Umenielewa?
Mume wangu, usiseme hivyo. Kwani ufanye hivyo? Usifike huko mume wangu. Naomba unisamehe. Sio kwamba nimeshindwa kumlea mtoto wetu. Na nikuahidi tu hiki kitu hakitojirudia tena. Na nitakapokuwa natoka hapa nitakuwa nakuaga mume wangu. Siwezi kutoka bila ruhusa yako. Na pia hata hiyo mitoko ya mara kwa mara nitaipunguza. Na hiyo mitoko ya mara kwa mara nitaipunguza mume wangu. Ili niwe sambamba na wewe, nisikukere mume wangu.
Sawa.